Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwanahasbilioni Harmonize ameandika ujumbe huu kuweza kuwajibu wale ambao walikuwa wanajitokeza na kutoa tetesi za Anjella kujiondoa Konde Gang. Na of course pia amembariki Anjella iwapo kama atapata watu wengine wa kumshika mkono kwa ukubwa zaidi, basi waende wamshike mkono na wampeleke mbali zaidi. Lakini kabla sijakusomea vyote ambavyo vimeandikwa na Harmonize, naomba nikukaribishe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV na bado hujasubscribe, ubonyeze button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha tuungane pamoja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Harmonize ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: I'm here watching some people talking shit about me and my sister Anjella. I don't really care. It's funny that when I supported her, respected her as my sister, sio kumshikashika matako just like other nigga wanawapa visenti vya kula ili waniseme does to her. She is a female artist na hakuna aliyefungua mdomo. Leo hii chawa wote wanazungumza tu fyoko fyoko. And by the way, kwa wale ambao hawatambui chochote kile ni kwamba nilikutana na Anjella akiwa amejikatia tamaa, akiwa na ndoto kichwani. Sikujiangalia nina kiasi gani, niliamini kwa kuwa watu wapo na wananisapoti bila kuwalipa senti 5, basi hata wao watasapoti kipaji cha Sister Anjella. Nilichoangalia ni ndoto hasa za mtoto wa kike, na nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Najua kuna wenye uwezo mkubwa kunizidi, ukizingatia nimeanza juzi. Kama unaweza kumwendeleza kipaji chake ni faraja kwangu. Asisite kujitokeza na puzieni siasa za kusema sijui na mdai mahera. I never asked her even a single cent. Sasa hii ni kauli ambayo Harmonize ameitoa, kauli ambayo inaashiria kwamba Anjella tayari amejiondoa kwa mjibu wa namna ambavyo watu wametafasiri. Na sehemu pekee ambayo imejitokeza na kuweza kuwapa watu mwanga ya kwamba Harmonize ameachana na Anjella kabisa ni hapa ambapo amezungumza hivi: akijitokeza mtu mwenye uwezo wa kumshika mkono na kuendeleza kipaji chake itakuwa pia ni faraja kubwa kwangu, na asisite kujitokeza, which means kama yupo ndani ya recording label ni ngumu kumruhusu mtu mwingine amchukue kwa sababu maybe ameondoka. Ndio maana pia Harmonize anabariki safari hiyo. Wewe una yapi ya kuzungumza mwana Has Bilioni? Hebu tuungane na huyu pia mumsikilize.
Muda mwingine nafikiri ni uchumi au haya mambo yamechelewa kuja kwa upande wetu wa Afrika, au ni maisha yetu sisi hapa wa Tanzania. Wazazi wetu wameshindwa kutambua vipaji vya watoto wao kwa muda wa miaka mingi sana. Laiti kama wangekuwa wamejua mapema na kuvisimamia. Of course hata mazingira yenyewe ukishatambua nani kipaji cha mwanao utampeleka wapi? Yalikuwa hakuna kipindi hicho. Kwa hiyo walikuwa wanaonekana na muziki wanaimba watu wauni wauni tu. Kwa hata wenyewe jinsi ya kusaidia kusupport ufike kile unachokifanya ufikie malengo inakuwa ni ngumu kwao. Kwa hiyo wamechangia sana kuturudisha nyuma. But kama wazazi wangekuwa wame stiki kwenye kipaji changu, da, sasa ningekuwa wameita mimi legend. Yeah, of course ningewa, sababu kama ningekuwa nimetoka MB Dogg, yeah.
Ulisema kipindi cha kina Emido.
Kama ningekuwa nimetoka kipindi kile cha kina MB Dogg, sasa hivi na mimi ningekuwa legend. Na historia yangu ya music ambayo nimefanya Tanzania nifahamu, Tanzania wanafahamu, wasikiza nyimbo zangu ambazo way back huko.
Asema nachokipenda Bwana Mwenyezi Mungu waga ni fundi sana, hanaga wakati.
Yeah, ni kweli.
Mwenyezi Mungu ana muda wake maalum. Hakupi unavyotaka wewe, anakupa anavyotaka yeye.
Tunamwona Mandonga sasa hivi.
Ana shine, anapaa, yani Mandonga.
Diamond juzi amemtangaza anaenda naye Katari kabisa.
Yes, nimeona.
Unaweza kuona wakati wa Mungu mzee, mimi naamini papa.
Ya, ukifika na mimi wakati wangu nitakaa juu ya Diamond pale juu. Yes, ni kubelieve tu alafu na kusukuma kazi zako kwa nguvu.
By the way, umeshaachia ngoma.
Ya, nimeachia ngoma yangu inaitwa Enjoy. Na kwa jina langu mwenyewe inaitwa Papa Muyovela. Ipo YouTube sasa hivi. Ya, ina kama siku 10 hivi nafikiri.
Nilipita kwenye akaunti yako ya Instagram wakati unaniambia hebu pita kwanza ujionee mwenyewe. Kuna watoto wengi sana mle.
Watoto I say. Kwenye masuala ya music kama ile, alafu kuna swimming nini, watoto lazima wawepo mzee, wa kujiachia, yani kama kawaida.
Shoti ni wimbo pia wa warembo wanaokubali.
Ya, wanaokubali kwa sababu ni nyimbo ambayo nimeimba nyimbo ya kuenjoy, kufurahi. Kwa sababu kuna mistari mimi nasema na gari kali, mtoto mzuri, pesa ipo, na enjoy kila sehemu, nakula bata, faranga na mayai kabisa, yani humo ndani.
Kula pesa, faranga na mayai. Kaka, sije kama Harmonize.
No. No. Yani ukiwa na pesa unaweza ukala bata, faranga na mayai. It means sio kwamba kama vile ulivyosema
By the way, hata yeye hajafanya, yani maneno tu atalizungumza na yeye mwenyewe anakiri na anafahamu kwamba kulikuwa kuna maneno ya kuku na mayai. Sasa au ya kwako faranga na mayai ni nini?
kuku na mayai, yani maana kwamba ukiwa na pesa chochote unachokihitaji unakipata kwa wakati, kiwe kikubwa zaidi au kidogo au cha kati, popote pale unapotaka kwenda unaenda, kwa sababu pesa ipo, unalipia, na huwezi kuonekana mzee kwa sababu una pesa. Uweze unakimbiaga ujue ukiwa na pesa.
Na tunaonaga wale wanatuoneshaga picha za way back. Alafu anasema mbona kama wewe ulikuwa mzee alafu umerudi ujana.
Ya, hiyo ni pesa. Ukiwa na pesa, nguvu ya pesa, pesa ina nguvu kubwa sana, kwa sababu cha kwanza unanawili, cha pili unapata marafiki ambao age ambao kizazi kipya. Huwezi kupata kizazi cha zamani kile ambacho umekuwa nacho, unapata marafiki wa kizazi kipya.
Wanajileta wenyewe.
Yes, wanakuja kukuonyesha vitu vya kisasa. Kwa hiyo unajikuta na mwenyewe una dress code za kisasa.
Mwanazibiro, nisahau kumfuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Si unaona eh? Yani ameshatoka uzeeni amerudi ujana. Kwa hiyo huenda tukaishi.
Hapana, sijafikia huko kwenye uzee, mimi bado kijana yangu.
Anamaanisha tushatoka kwenye uzee tumerudi ujana.
Yeah, of course tuko ujanani tunaishi.
Kwa lugha nyingine pesa ipo.
Yeah, of course pesa ipo. Mimi sina mdhamini, najiendesha mwenyewe, maana yake najiweza.
Unapambana.
Napambana mwenyewe, najiweza. Yeah.
Ikitokea Mwanahazibia ambaye anakutazama this time around akasema, papa, huyu jamaa nikiwa naye mbona kama naiona pesa pale, nataka niingie kwenye management. Nini ambacho nakiangalia? Akuchukue uingie kwenye management.
Yeah, atakuwa hajakosea kwa sababu hata muziki naofanya ni muziki ambao sasa hivi nafikiri una trend upande wa huku nani wapi Ufaransa, Kongo wapi, na sasa hivi umeshaanza kuingia huku East Africa. Nimeona walitoa albamu zao juzi mbili hizi. Kila mmoja kaimba nyimbo hii moja moja kwa style ile ambayo naimba mimi. Mimi nafanya rumba trap. Rumba trap wanafanya, walishafanya sana kina Fally Ipupa. Sasa hivi ndio beats ambazo zina trend duniani. Fanya ni kwenye upande wa Afrika huko. Ndio zina trend sana. Kwa hiyo ule muziki sasa hivi ni biashara. Na biashara sasa inasikilizwa sana huko Europe. Kwa hiyo kama mtu akiwekeza, maisha yanaenda vizuri tu mbona. Kwa sababu nafanya rumba, mimi naimba kwa style ya rumba. Melody zangu, ila beat inakuwa style ya trap. Yeah, naimba Kiswahili, usije ukajua Mkongo anaimba Kikongo, sio Kilingala, Kifaransa. No, naimba Kiswahili jamani.
By the way, Fally Ipupa amekuinspire mambo mengine inaonekana.
Sana ameniinspire kwenye uvaaji, uimbaji. Hata ukinisikiliza sana sauti yangu kwenye ile nyimbo ya Enjoy, kuna viashiria unaona kabisa kama Fally, kama Mkongo fulani hivi nimeenda huko. Hata uvaaji mara nyingi napenda kuangalia anavyo dressing yeye, na mimi napiga kodi kama zake.
Kwa sasa Fally Ipupa amepenya parefu kidogo. Ufaransa ameingia, Kongo yenyewe, West Africa nzima nadhani ameibeba. Na sasa hivi East Africa ameibeba pia. Ni miongoni mwa wasanii ambao they are doing good, wanasema kwa Kizungu, wanafanya vizuri sana kwa Kiswahili. Kitu gani ambacho kwa upande wako ukiangalia unaona kabisa da chizi katoboa?
Mwamba katoboa. Ni kweli. Kwa sababu gani? Hata ukiangalia kwenye show zake. Unajua Fally, kwa mimi nimemfuatilia sana, tofauti na watu wanavyomwangalia kwenye mtandao. Fally kwa mwaka anapumzika miezi 3 mwaka mzima.
Miezi 9 anachakarika.
Miezi 9 yupo anatembea kwenye nchi za watu, anapiga show tu. Yaani miezi mitatu ndo anakaa na familia yake wanaongea, hafanyi chochote hapo. Miezi 9 yupo kazini. Sasa mtu kama huyu lazima awe tajiri. Nasikia ni trillionaire sasa hivi, sio kama unavyofikiria sisi kumtafuta bilionea. Ndio anayeongoza Afrika kwa hela, kwa wanamuziki wote ndani ya Afrika.
Wanamuziki
Ndio anayeongoza Fally Ipupa.
Brother, kuchange mziki ukatuacha wa Afrika Mashariki na wa Mbeya kule na bibi yako kule ndani Iringa ukawaacha wote, ni kwa sababu umeona pia soko la mziki linaloleta pesa liko.
Soko la muziki sasa hivi muziki, uje huu muziki watu wanasema kwamba ni muziki wa watu fulani hivi, watu wazima. Hapana, ila ukiutwist kwenye ujana, ndio maana nikasema nimechanganya trap, unaingia mjini unauzika vizuri tu. Alafu ndio muziki wa kibiashara sasa hivi. Mimi sifanyi muziki wa, ujue muziki wa rumba ni muziki ambao hauna maneno ya ovyo. Alafu mara nyingi unakuwa ni wa story. Ukiusikiliza vizuri sana, lazima ukaona maneno matamu mazuri. Alafu ni muziki ambao unafuata nani principles za music, sheria zote, kwa kuna mianguko, kona, zile bar zote zimo. Tofauti na muziki ambao unafanyika hapa wa Bongo Flava. Tuanza kaamua tukata shot kamaliza na kata na kata kamaliza. Kwa hiyo da
Uandishi fulani hivi wa kurukaruka sana.
fulani hivi yaani mtu akaimba kitu ambacho hakijulikani afu akaenda mjini. Ndio muziki wa Bongo Flava ulivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.